Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yastahibu aljawami' min ad-du'a, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipendelea kuomba dua zinazounganisha mambo, wayadau ma siwa dhalik, na alikuwa akiepuka kuomba dua zilizokuwa kinyume na hivyo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kwamba pale unapokuwa unaomba dua, omba dua fupi ambayo inaunganisha mambo. Baadhi ya watu wanapoombwa mahali, shekhe, tuombee dua, ataomba dua mpaka wenye kusikiliza watachoka, mpaka wale wenye kuinua mikono, mikono itawauma, hali ya kuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuomba dua fupi inayounganisha maneno. Kwa mfano, mtu unapoomba dua ukasema rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wangu tupe katika dunia mambo yaliyokuwa mazuri. Manake wewe ushaomba afya ni mambo mazuri, ushaomba pesa ni mambo mazuri, ushaomba watoto ni mambo mazuri, ushaomba mke au mume ni mambo mazuri, ushaomba kila kitu kizuri wewe ushakiomba. Ukisema wa fil akhirati hasana, na akhira utupe mambo mazuri, maanake ushaomba hurul aini wewe, ushaomba kila kitu kilichokuwa katika pepo. Wakina adhaban nar, ushaomba kuepushwa na adhabu ya. Kwa hiyo omba dua fupi ambayo dua hii inaleta maana nyingi kuliko kukaa masaa umeng'ang'ana unaomba dua mpaka wenye kusikiliza dua yako wanachoka. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufuata matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.